Yaani baada ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda kutangaza kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kwamba Pascal, Mungu amesikia kilio chako, kesho ripoti Muhimbili saa 4 asubuhi, madaktari wako tayari kukupokea. Usiku huo tukawasiliana. Kuna kitu ambacho kilikuwa kimetuchanganya kidogo, na hiki wengi hawakifahamu. Wakati tangazo hilo linatoka, sisi kwenye zile harakati zetu za namna ya kutaka kumsaidia Pascal apate nauli, apate fedha kwa ajili ya kwenda kutibiwa au kupata matibabu nje, tulikuwa tumefanya jitihada fulani hivi za kuonana na Mheshimiwa hayati Edward Lowassa ili aweze kutupatia msaada, na tulikuwa tumeshapata appointment kesho hiyo hiyo, yani tamko linatoka la Mheshimiwa Makonda kwamba Pascal kesho aripoti Muhimbili. Wakati huo tuna appointment kesho hiyo hiyo, tukaonana na Mheshimiwa Lowassa ofisini kwake. Kwa hiyo ikawa ni ratiba mbili zimegongana. Lakini cha tatu ilikuwa tukitoka kwa Mheshimiwa Lowassa twende hospitali ya TMJ kwa sababu kulikuwa na daktari ambaye alikuwa ni kama ni mshauri wa Pascal Cassian kwenye ugonjwa alikuwa anakupitia. Kwa hiyo ilikuwa lazima tupite pale tupate ushauri ndio twende Muhimbili. Kwa hiyo hapa ratiba tukasema asubuhi tutoke kule Mburahati na Pascal tuende naye tukaonane na appointment ya Mheshimiwa Lowassa, alafu tukitoka pale tuende kwa daktari TMJ, tukitoka TMJ twende sasa Muhimbili. Ndio tulikuwa tumepanga namna hiyo, tukasema hii itakuwa sawa. Lakini kingine ni kwamba Pascal alikuwa na maumivu makali sana. Kumbuka hapo kibofu cha mkojo kinamsumbua, anatumia ule mpira maalum wa kuhifadhia mkojo, mpaka wakati fulani unatoka damu, wakati fulani unatoka usaha, na tayari baadhi ya madaktari walikuwa wameshamwambia kwamba wewe haiwezekani ukapona. Sikiliza hiyo sauti, watu wanasema haiwezekani. Kwa hiyo Pascal ikawa imemchanganya. Kwa hiyo kuna mahali alikuwa akipita pale Mburahati, kuna dispensary ambapo alikuwa akizidiwa sawa na mchoma sindano fulani za maumivu kwa ajili ya kutuliza yale maumivu, kwa sababu wakati fulani usiku ulikuwa halali. Kwa hiyo asubuhi akaanzia pale kwenye dispensary ili yale maumivu azidi yasimsumbue zaidi. Kwa hiyo akapita pale, alipotoka pale ikawa sasa safari tukutane Mwenge kwenye ofisi ya Mheshimiwa Lowassa, na kiukweli alikuwa tayari kutusikiliza, msaidizi wake ashatupangia ratiba. Basi wakati tukiwa njiani kuelekea kwa Mheshimiwa Lowassa kwenye appointment, wasaidizi wa Mheshimiwa Makonda nao wakawa wanampigia Pascal kwa ajili ya arrangement za kwenda kumchukua nyumbani ili wampeleke Muhimbili. Kwa hiyo ikawa kilichotokea wakati Pascal yuko njiani kuelekea tukutane Mwenge kwa Mheshimiwa Lowassa pale ITV, wasaidizi wa Paul Makonda wameshafika nyumbani kwa ajili ya kumchukua kwenye ambulance ili wampeleke Muhimbili. Kwa hiyo ratiba zikawa zimeingiliana, zikaanza simu simu simu. Sasa tulipofika pale ofisini kwa Mheshimiwa Lowassa, ikawa kwamba kumbe mheshimiwa amekwenda kwenye kesi huko Kisutu, ilikuwa ikiwakabili viongozi wa Chadema. Kwa hiyo amekwenda kule na tukapewa taarifa kwamba atachelewa, kwa hiyo ile appointment imeahirishwa. Kwa hiyo tukawa na safari moja sasa kuelekea pale TMJ. Kumbuka huku wasaidizi wa Mheshimiwa Makonda wanaendelea kutupigia simu. Sisi kumbe tuko busy kwenye ratiba nyingine, tukijua saa 4 tumeambiwa tulipoti, tutawahi. Sasa nini kilitokea? Wakati tuko pale tumefika TMJ, tunaongea na daktari, tukapokea simu kutoka kwa Mrisho Mpoto. Huyu Mrisho Mpoto mjomba nadhani anaposikia hiki kisa atakumbuka na atakuwa amepata siri ya nini kilitokea kipindi kile, kwa sababu sikuwa hatupata nafasi ya kuelezea kilichotokea kwa sababu ya mazingira pia ya wakati ule. Kwa hiyo ikawa Flora Mbasha amepokea ile simu, akamuuliza nyie mko wapi? Akaambia tunatoka Mikocheni tunakuja Muhimbili. Tulikuwa bado tuko ndani ya muda, sio kwamba tumechelewa. Sisi tulijua ile saa 4, kumbe wenzetu wamepanga wamchukue Pascal kabla ya saa 4. Kwa hiyo ikawa tumeingiliana ratiba. Kwa hiyo tukaenda, tukawa tuko njiani tunapigana simu, jamani, tunakuja tunakuja. Tulivyofika Muhimbili, hehe, kilitokea kitu ambacho cha pekee sana. Kwanza tulipokelewa na polisi, walikuwa wametanda eneo lile, wanatusubiri sisi pamoja na mgonjwa wetu Pascal Cassian. Kwa hiyo nilikuwa mimi, Pascal Cassian, Madam Flora au Flora Mbasha na mume wake Daudi Kusekwa pamoja na mke wa Pascal, alafu kulikuwa na Dr. Magigi pamoja na mke wake. Mke wake ni maarufu kidogo, nani mwimbaji wa Injili, amewahi kuimba wimbo wa Sipati Picha. Tukazingirwa pale, hatuelewi nini kimetokea. Watu wanataka kujua mgonjwa wa mheshimiwa mkuu wa mkoa tumempeleka wapi?
Tumemuiba. Na kwenye mitandao ikaanza kuonekana mgonjwa wa mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda aibiwa, na akaa anaandamwa zaidi Madam Flora kwa sababu alikuwa anafahamika. Mimi huduma yangu mara nyingi huwa nafanya kimya kimya, haifahamiki. Kwa hiyo yeye ndo akaanza kuonekana kwamba amemuiba. He, tukadhani jambo la kawaida. Baada ya kuzungumza dakika chache pale, tukawa chini ya ulinzi, chini ya ulinzi tukachukuliwa mimi na timu nzima ile, kasoro Pasco. Wakati huo Pasco sasa anaingizwa wodini kwa ajili ya kupokelewa, sisi tunachukuliwa pamoja, wote tulikuwa pamoja na Pasco, tunapelekwa kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam, Police Central.